Naibu Spika Dr. Tulia Ackson alikuwa mgeni rasmi katika jimbo la Mlalo kupitia mwenyeji wake Rashid Shangazi ambaye ndiye mbunge wa jimbo hilo, ikiwa ni kwa ajili ya uzinduzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya Mlalo, huku lengo likiwa ni kupunguza vifo vya kinamama na watoto, ambapo Dr. Tulia aliahidi kuchangia shilingi milioni 5 pamoja na mifuko 300 ya simenti ili kusaidia ujenzi huo kukamilika haraka.
Utaona kwamba tunapokuwa na theater kama hii, unapofanya operation ni 50-50, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ili hayo yatokanayo ambayo hatuyaombei yatokee, ni vizuri tukawa na gari ya uhakika kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Tumeona ule mpango wetu wa kupeleka ambulance kila jimbo umeanza katika mikoa ile ambayo ina kiwango kikubwa cha vifo vya mama na mtoto, lakini kipekee kwa kuwa wewe ndio unayekalia kiti, uione Mlalo kwa jicho la huruma kwa umbali huu ambao umeuona. Sasa basi turudi kwenye ambalo tuko mbele yako hapa. Umesikia jitihada za wananchi wa Mlalo, na mimi nimekuwa nikiwaunga mkono mara kwa mara na wamejitoa sana. Hiki kiwanja kilishushwa ndani ya siku mbili, kama unavyojua huku lazima tuchimbe, kwa sababu hapa tulipo ni gorofani, kuna huko chini. Kwa hiyo wamejitoa ndani ya siku mbili tatu tayari pakawa pako sawa. Kina mama wanashinda hapa kuleta mawe, mchanga, kokoto. Kwa kweli wana shida na wanatamani hiki kituo kiweze kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu tunaamini kwamba kitakapofanya kazi kwa ufanisi, hata ule umbali wa kwenda Lushoto hakutakuwa na sababu ya kwenda Lushoto.
Inaonyesha wananchi tayari pamoja na nguvu mnayojitolea hapa, lakini mmekwisha kutoa fedha taslimu milioni 15 na 100,000 na kitu hivi. Kwa hivyo, kwa sababu na mimi sasa ni mwanamlalo na watoto wa leo watapewa kwa watapatikana kina Tulia wengi sana watakaozaliwa leo, na mimi pia jina langu litabaki hapa, na naamini wakati mwingine nitapata fursa ya kuja kutembelea hapa na mimi niungane pamoja nanyi katika ule mchango ambao mmetoa. Mimi nitaongeza hapo milioni 5. Kwa hivyo na mimi ni sehemu ya mchango wa wananchi. Kwa hiyo mtakavyokuwa mnamsomea mtu mwingine taarifa, mnasema wananchi tumechanga kiasi kadhaa. Kwa hiyo na mimi nitakuwa nimechanga hapo milioni 5. Lakini pia kama ambavyo kituo ndo kina tuseme, yani hii wodi ya kina mama na watoto na chumba cha kupasulia wagonjwa na kliniki ndo mwanzo huu, litatuchukua muda sisi kama wananchi, kwa sababu lazima tujikusanye ndo tuendelee kusonga mbele. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja katika huko kujenga, na mimi nitajitahidi, nitatafuta mifuko ya simenti. Tutaitafuta taratibu, lakini nitatafuta mifuko 300 ya simenti. Kwa hivyo hizo zitakuwa ndo juhudi zangu za mwanzo za kuungana katika ujenzi wa hili jengo ambalo mmenipa heshima ya kuitwa jina langu.
Tutakuita kuanzia leo, hata mimi mjukuu wangu nitamuita jina lako. Lakini kwa nini tumekuita jina lako? Wewe sio bibi, bado ni kijana, lakini tumekufanya leo ni bibi kwa sababu unaitawala nchi na unatoa mawazo kwenye nchi, tunakubali. Wewe ni mtaalamu mzuri na utaalamu wako tunaona kwenye magazeti, kwenye spika ukiongea, hiyo inatosha kukuheshimu uwe bibi. Asanteni.
Safari ikaendelea hadi katika tarafa ya Mtae, ambapo huko Dr. Tulia alikutana na vikundi vya kuweka na kukopeshana yaani VICOBA, ambapo pia aliwachangia shilingi milioni 5 ikiwa ni kwa ajili ya kuongeza mfuko huo, wakati huo akiwataka viongozi husika kutatua changamoto zao.
Wananchi wa Ruangwa mnaweza mkawa mnamjua Mheshimiwa Rashid Shangazi kwa mambo ya hapa tu, lakini niwathibitishie mbunge wenu ni mbunge wa mfano, sio kwa wabunge tu, lakini mpaka mawaziri.
Nikukaribishe kwa mara nyingine tena jimboni Mlalo, lakini kipekee nikukaribishe katika tarafa ya Mtae, kata ya Rangwi, kijiji cha Emao. Haikuwa jambo rahisi kuviweka vikoba 10 hadi 11 mahali pamoja na kuzungumza lugha moja. Ni zoezi gumu ambalo kwenye baadhi ya maeneo hatukushindwa, lakini lilikuwa lina ugumu.
Lakini yeye kwa tarafa hii ya Mtae ameifanya liwe jambo jepesi. Na sasa kwa wepesi huo, wale ambao walikuwa wanasuasua, muda si mrefu wataona faida ya kusuasua. Lakini wale ambao wamehamasika kutengeneza mwamvuli huu wataona faida ya kuwa katika mwamvuli. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ipo changamoto kubwa ambayo hii ni ya kwetu sisi ya kitaifa, kwamba bado vikoba havitambuliki katika taratibu za kiserikali, kiasi kwamba hata kupata aidha mikopo au ruzuku kutoka vyanzo vya pesa inakuwa shida. Kwa hiyo vyanzo vikubwa vya vikoba ni wananchi wenyewe kujiwekea kidogo kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni kiongozi wa mhimili, tulione hili na sisi tutasaidia kupitia kamati mbalimbali za kibunge ili tuone namna ya kutengeneza au kurasimisha vikoba, maana ni kundi ambalo linabeba dhamana kubwa ya kiuchumi kwa wananchi walioko vijijini.
Sasa pamoja na mambo mengine zimezungumziwa changamoto hapa ambazo vikundi vya vikoba vya hapa Mtae na pengine na tarafa nyingine vinazipitia. Na mimi nafurahi kwamba mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa, afisa maendeleo wa jamii wa wilaya yuko hapa. Changamoto ambazo zimetajwa hapo ni chache sana zinazohitaji watu kutoka nje. Nyingi ni zile ambazo upande wa wilaya mkijipanga vizuri mnaweza kushughulika nazo, na mimi nitazisema hapa, lakini niseme wazi, nitatoa muda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si kawaida wala si katika nafasi yangu kutoa maelekezo. Mimi sitoi maelekezo, natoa muda ili niwape nafasi mfanye wenyewe, lakini katika muda huo kama halikuwezekana, sisi tutaleta wataalamu kutoka maeneo mengine, kwa sababu haya wanayoyasema wananchi hawa ni yale ambayo yako ndani ya uwezo wenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi yuko hapa. Wameeleza kuhusu wanahitaji mtaalamu mzuri wa kuwafundisha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji na ufugaji na udhibiti wa magonjwa. Hili si jambo gumu hili, wataalamu wako kila mahali, na mimi naamini wilaya ya Lushoto mnao wataalamu hawa. Kama ninyi hamna, kwa huo muda nitakaotaja, basi tutaleta mtaalamu kutoka mahali kwingine ili aweze kuwafundisha hawa watu wa vikoba na aweze kusonga katika mambo yao waliokubaliana kufanya pamoja. Lakini changamoto nyingine iliyozungumziwa ni kuhusu ufugaji wa kisasa wa nyuki. Mimi nafahamu huku Tanga asali nyingi kabisa inatoka huku. Kwa hiyo lazima wataalamu mnao, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkurugenzi hapa, naamini hili liko katika uwezo wenu. Lakini katika muda fulani kama hawa kina baba na kina mama wa vikoba hawajawasikia, basi sisi tutaleta wataalamu kutoka mahali kwingine. Lakini pia imeelezwa hapa changamoto nyingine ya apatikane mtaalamu wa uanzishaji vitalu vya miti hasa ya asili ili tuingie katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi. Hapa nimesikia mtu akijitambulisha ni afisa mazingira ama injinia. Afisa mazingira, uliitwa nani tena jina lako? Thomas Limo, asante sana. Ili naamini wewe unaweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo tafadhali wasaidie hawa wanavikoba ili waweze kufanya miradi yao vizuri. Ziko changamoto nyingi zilizotajwa hapa, chache zinahitaji sisi wengine kuingilia kati, kama hizo za kueleza kuhusu umeme wa REA kwamba uangalie maeneo yale ambayo kina mama na kina baba wamejiunga katika vikundi vile ambavyo wanataka kufanya shughuli zinazohusiana na umeme ama zinahitaji umeme, kama viwanda vidogo vimetajwa hapa. Na kwa kuzingatia zile sifa tulizompa Mheshimiwa Rashid Shangazi, hili kwa kweli liko katika ndani ya uwezo wake na mimi nitamsaidia. Kwa hivyo tutaweza kuongea na waziri ambaye ni msikivu sana, waziri wa nishati, na kumweleza vijiji gani ambavyo umeme uanzie huko. CCM oye! Ndio umuhimu wa CCM, kwa sababu mawaziri wa CCM Mbunge hapa ni wa CCM, naibu spika CCM, spika CCM, basi mambo yanaenda vizuri. Sasa changamoto, pamoja na kwamba nimetaja changamoto kwamba ziko nyingi, iko changamoto nyingine ambayo inaeleza kuhusu mtaji jazia, kwa maana ya kwamba katika vikundi azma ni kwamba wana vikundi waweze kukopeshana ili biashara zao zikue au shughuli wanayoifanya ikue ili wao waweze kuendelea, kwa sababu kama kwenye kikundi mnakopeshana fedha lakini hamuendelei, kunakuwa hamna umuhimu. Kwa hiyo mtu anaweza akajitoa akasema bora nifanye mwenyewe. Kama anauza maharage atasema bora niuze maharage yangu mwenyewe. Lakini kama kikundi kinaleta maendeleo, basi hata yule ambaye hayuko kwenye kikundi atavutika akiwaona kina baba na kina mama wanafanya vizuri wale walioko kwenye kikundi. Kwa hiyo pamoja na Mheshimiwa Shangazi ametoa hapo fedha ambazo zitaweza kusaidia vikundi mbalimbali kuweza kuwaongeza hii mitaji. Na hapa kwa sababu taarifa iliyosomwa ni kwamba vikundi 10 ndivyo ambavyo vimeshaweza kupiga hatua na vingine viko katika hatua za kuvifikia hivi vikundi 10. Niseme na mimi nitaungana hapo na Mheshimiwa Shangazi kwenye kuviwezesha hivi vikundi 10 kwa kuanzia, kwa sababu vikundi vinavyokuja na vyenyewe vitawezeshwa vitakapofika katika hiyo hatua. Kwa hiyo katika hivi vikundi 10 ambavyo vitapata vyeti leo, kwa maana ya kwamba wameweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, na mimi nitaongezea hapo milioni 5 vikundi 10 vigawane. Kwa hivyo kina mama na kina baba, sisi tunashukuru sana kwa juhudi mnazozifanya, na nawapongeza tena kwa sababu ninyi hamjasubiri watu wengine ndio waje wawaelekeze ninyi cha kufanya, lakini mmekubaliana kwenye vikundi vyenu, kila kikundi kimeamua kufanya jambo ambalo wanaona wanaliweza.